Hello mashabiki zangu wa Light Simulizi popote pale mlipo kutoka Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, ni matumaini mko poa kabisa. Basi kwa siku ya leo nikulete katika kibao kipya kabisa kinachokwenda kwa jina la Kaka Pilot na Penzi Langu. Kunani huku ndani? Basi nikukaribishe tu uweze kutega sikio lako tukaweze kujua hiki kisa kina nini ndani yake. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha Valentine. Mimi na ubani wangu tulipanga kutoka usiku huo kwenda kula bata. Hapo tulikuwa sekandi ya chuoni, yani mwaka wa pili, ila penzi sasa lilikuwa limekolea kiasi kwamba tuliona kabisa harusi hii hapa. Basi bwana, wakati najiandaa ili tutoke, simu yangu ikaanza kuita. Bila kuchelewa nikapokea haraka haraka na kuiweka sikioni. Hello, nipo nje hapa, nimekuja kukuona. Sauti upande wa pili ilisikika. Okay, nakuja sasa hivi. Nilifurahi sana kusikia hivyo, nikatoka haraka na kukimbilia parking kwa ajili ya kuonana na mgeni wangu special kabisa. Wakati huo wabani wangu Ian na yeye alikuwa bado anajiandaa, mpaka Ethan ambaye ni rafiki yake akawa anamshangaa. Bro, unatoka? Ethan akamuuliza. Ya, natoka. Nimemwandalia ELSIE surprise. Bro, nilikwambia yule demu hakupendi. Tena umeanza. Kila siku naongea vibaya kuhusu yeye. Naongea kutokana na vitu nilivyoviona kwake. Umeona nini? Ian akauliza. Kuna jamaa namuona naye mara nyingi sana. Halafu anakutania parking. Wanakaa wanaongea sana yani. Mara akumbatiane. So nahisi anakuchiti na huyo jamaa. Tuliza pressure bro. Itakuwa ni rafiki yake tu. Ian aliongea kwa kujiamini. Hapana bwana, sio marafiki tu. Kuna kamchezo wanafanya hawa, sio bure. Je, alishawahi kukuambia kuhusu huyo mtu? Yaani huyo jamaa? No, hajawahi kuniambia chochote. Unaona? Anakuficha kwa sababu anajua anachokifanya. Yaani Ethan huyu alijua mno kushadadia vitu ambavyo hana uhakika navyo. Acha hizo. Usinifanye ni mdauti ELSIE. Na unajua kabisa jinsi gani nimeoza kwa ajili yake. Mimi nakuchana ukweli ili ujue unashindana na mtu wa aina gani. Kwanza jamaa ana pesa ndefu na anaendesha gari za gharama. Kajaa balaa. Ethan mwanangu unazingua eti. Usinipandishe moto. Ian alianza kukosa furaha. Bro, acha kucheka kizembe tu. Halafu kwanza unajua huyo msela ni nani? Ah, sina interest ya kujua. Mimi nakuchana ili ujue unashindana na nani. Jina lake ni Benjamin Lucas. Ian akakunja uso. Ndo nani huyo? Usiniambie humfahamu huyo jamaa. Benjamin Lucas ni mtoto wa mmiliki wa ile Dreamwave Airways, ile kampuni ya ndege ambayo tulikwenda ku apply field last time wakatukataa. Ah, sio kweli bwana. Ian akakataa haraka mno. Wewe kataa, ila ndo nakwambia ukweli bro. Fresh, nimeelewa. Ian alikasirika kweli, maana kuna namna alihisi yale maneno yanaweza kuwa na ukweli. Kwa hiyo pale pale vibe lote lilikata. Alimaliza kujiandaa, akafungua kabati na kutoka gift box kadogo kwa ajili yangu, kisha akatoka ili anifuate twende zetu out. Msisahau kuwa muda huo nilikuwa bado naongea na yule mgeni wangu, tena yale yale maeneo ya parking. Hapo tayari mshajua kuwa mgeni mwenyewe sio mwingine bali ni Benjamin Lucas. Basi bwana, stori zilikolea pale, nikawa nacheka tena, nimejiachia sana, yani sina hata pressure mtoto wa watu. My God, kuna sehemu natakiwa kwenda.
Nilisema baada ya kugundua kwamba muda umekwenda kweli. Oh, fresh, sikia. Nimekuletea zawadi. Benjamin alitoa cheni kwenye kiboksi akanionyesha. Ah, ni nzuri. Umenunua bei gani? Acha umbea, geuka nikuvalishe, alizungumza Benjamin. We naye. Nikageuka nikasogeza nywele upande mmoja, ndipo Benjamin akachukua ile cheni na kunivalisha shingoni. Wakati anafanya hivyo, si Ian akatuona bwana, tena tuko pamoja. Moja kwa moja akapata wivu kwa sababu nilikuwa comfortable sana na Benjamin. Pia maneno yote ambayo Ethan alimwambia yakafanya aamini kuwa huenda ni kweli na mchiti na Benjamin. Kwa hasira akatupa kale ka gift box pembeni, then akarudi hosteli kwake akiwa kafura kwa hasira vibaya mno. Ethan akamwona tu akajua hapa tayari kimenuka tena vibaya mno. Bro, kuna nini? Mbona una hasira hivyo? Ah, ni kweli aisee. Ananichiti na yule jamaa. Ian alizidi kuvimba mno. Nilikwambia huyu demu anakusaliti, lakini hutaka kuamini. Sasa utafanya nini? Ian akanyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, da, hata sijui. Hujui? Acha kuwa mzembe. Suluhisho hapa ni kuachana na huyo demu. Hakufai kabisa. Atakuua kwa stresi. Ethan alizidi kukoleza pilipili kwenye kidonda. Aisee, huyu kaka sitokaa nimsahau kabisa. Si rahisi kama unavyofikiria. Nampenda sana ELSIE na sitaki kumpoteza. Kumpoteza ndio solution ambalo limebaki ili uweze kuishi kwa amani bro. Nikimwacha nitaishije? Nitakopi vipi hapa chuoni? Bro, huyo sio demu wa kushindwa kuishi bila yeye. Demu mwenyewe akiambiwa achague kati yako na Benjamin lazima amchague msela. Maana kidogo pochi nene. We pale huna nafasi mwenyewe, unategemea tu boom la chuo kusurvive. Nimekuelewa? Please, niache. Nahitaji kufikiria vizuri. We fikiria utakavyo, lakini muache huyo demu. Ian akasema sawa bro, kisha akajitupa kitandani akiwa bado ana maumivu makali moyoni. Upande wangu, baada ya kumaliza kuongea na Benjamin akaondoka zake na mimi nikarudi hostel kumalizia kujiandaa. Sasa nikashangaa mbona Ian hakufika kunichukua, na hapo tayari muda umekwenda sana. Nikaanza kuwa na wasiwasi na kujiambia labda kuna kitu kimetokea au labda amecancel mtoko wetu. Na hata kama angekuwa amecancel ni lazima angeniambia kwanza. Wakati nawaza hayo, SMS ikaingia kwenye simu yangu kutoka kwa Ian. Siwezi kutoka leo, sijisikii vizuri, tutazungumza kesho. Niliposoma hivyo nikashtuka. Yaani SMS haina I love you wala baby. Kweli Ian hayupo sawa. Kwa hiyo ikabidi nimjibu ili kujua hali yake, maana nilishaanza kupata pressure mie. Baby, ni serious sana. Basi nakuja ili kama ni hospitali nikupeleke. Ian akajibu muda ule ule. Usije, sitaki usumbufu ELSIE. Tutaongea kesho. Kusoma yale majibu nikabaki kushangaa. Kwani huyu kapatwa na nini? Leo hii naitwa kwa jina langu la kadi ya clinic. Hapa kweli kuna tatizo, tena kubwa sana. Vile ambavyo sisikii, nikapiga namba yake ikaita we bila kupokelewa. Ilipokata nikapiga mara ya pili na this time simu ilikuwa imezimwa, ishara ya kuwa hataki usumbufu. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Ian kunifanyia shengesha ya namna ile, lakini niliheshimu maamuzi yake, so nikaamua kusubiri mpaka kesho yake tuongee vizuri, kwanza atakuwa kashakaa sawa. Basi kweli asubuhi ya siku iliyofuata Ian alinipigia simu, aliniambia tukutane kwenye mgahawa ambao ulikuwa kama kijio chetu cha kukutania pale chuoni. Ila kwa namna alivyokuwa anaongea nikagundua bado jamaa hakuwa sawa kabisa. Aliongea kwa ukali na userious, utadhani sikuwa bebi wake. Nikamuuliza, bebi, uko sawa kweli? Maswali mengi ya nini? Unakuja ama huji? Alinijibu hivyo.
Nikamwambia nakuja, lakini kuna nini? Mbona unaongea tofauti? Kuna kitu nimekufanyia? Akaniambia usichelewe. Hakutaka hata kuongea sana na simu ilikatwa. We, nikajiambia hapa lazima kuna kitu wamemfanya huyu baba, hawezi kureact namna hii. Nikaamka nikajiandaa na kwenda kwenye mgahawa nikiwa nina wasiwasi mno. Mngeniona hata nyie mngedhani nakwenda kwenye interview kuomba kazi polisi. Basi nilipofika nikamkuta ananisubiria. Nikaenda moja kwa moja nikamkumbatia kwa nguvu na kumbusu shavuni kama ilivyo kawaida yetu. Cha kushangaza akakausha kama vile hajali. Baby, uko sawa kweli? Bado unaumwa? Nilimuuliza. Yaani hakusema kitu zaidi, alinikamata mkono na kunivuta tukaingia ndani ya ule mgahawa na kupanda juu kabisa kwenye rooftop ili tuongee kwa uhuru zaidi. Tulipofika huko nikamuuliza, unaweza kuniambia kuna nini? Akaniambia, unafikiri mimi ni mjinga? Haya ndo malipo ya mimi kukupenda eh? Nikamwambia unamaanisha nini? Yaani sikumuelewa kabisa. Akaniambia, umekuwa ukinichiti kwa muda gani? Nikashangaa, kukuchiti? Mimi nikusaliti vipi sasa baba? Si unajua jinsi ninavyokupenda eh? Akaniambia, nyamaza ELSIE, usiendelee kunidanganya. Sikudanganyi mbona? Kabla hatujaendelea, please tulia kwanza na usinifokee, sipendi kufokewa. Yani akaanza kuvuta pumzi kwa nguvu ili kupunguza hasira. Kwenye zile harakati za kumtuliza sindo akaona cheni shingoni kwangu, ile cheni ambayo jana alishuhudia Benjamin akinivalisha. Kwa hiyo zoezi la kutuliza hasira likaishia pale. Jamaa akachachuka upya kwa kasi ya 5G, na this time mishipa ya hasira yaani ilikuwa inajichora kabisa usoni mwake. Si mnaelewa jamani, baadhi ya watu wakichukia yani mpaka unamwona kabisa huyu simba jike si simba dume. Ai jamani. Akanambia, sikutegemea haya kutoka kwako ELSIE. Kila kitu nilichofanya ni kukupenda na kukupa moyo wangu wote, lakini wewe umefanya nini? Umeniumiza mno. Nikamwambia mimi sikuchiti yani, kwani hayo maneno umeyatoa wapi? Ni Ethan kakujaza upepo eh? Nikamwambia hey, usimuongelee Ethan vibaya. Cause mwanzo nilidhani Ethan hapendi mahusiano yetu, but baada ya kuona kwa macho yangu mwenyewe nikajua alikuwa sahihi. Wewe ni mwanamke mbaya sana ELSIE, hustahili hata upendo niliokupa. Nimekuwa mwanamke tena, from baby to mwanamke. Come on Ian, unajua mimi si mtu wa hivyo. Pili, inauma kuona umeanza kuamini maneno ya huyo rafiki yako wa hovyo. Na tatu, umeona nini hasa? Please nieleweshe, maana unanilaumu kwa kitu ambacho sijawahi kukifanya wala kukifikiria kama nitafanya. Akanambia unajua mwenyewe ni kitu gani unafanya na hakuna haja ya maelezo. Sikia, nimechoka ELSIE, sitaki tena. Nikashangaa, hutaki tena nini? Akanambia hii relationship, yani mahusiano, sitaki kukuona tena wala usijaribu kunisumbua, na namaanisha hilo. Owe, machozi yakaanza kunitoka. Huwezi kuachana na mimi kwa sababu ambayo hata sijui. Eti unalaumu kwa cheating. Yaani umekosa sababu nyingine za kutaka tuachane ndio unaiona hiyo ina mashiko. Wewe kama unataka tuachane, tutaachana tu, but please nipe sababu ya maana. Akanambia unaongea utadhani ni malaika vile. Mimi sitanii ELSIE. Kuanzia leo mimi na wewe hatuna mahusiano tena. Kaa mbali na mimi ELSIE. Sitaki kukuona. Usinipigie simu wala usije hosteli kwangu please. Halafu huyo akaondoka bila hata kugeuka nyuma. Nye, nikasema unaota. Yaani ndo nimeachwa hivi bila hata sababu ya msingi. Aisee, siku hiyo nililia sana. Yaani sikuweza hata kula guys. Mbali na kulia nikaona nimpe Ian space kidogo angalau ya siku moja ili hasira zipungue, kisha baada ya hapo nimtafute tena ili tuongee.
Lakini baada ya siku hiyo moja kupita, kila kitu kilizidi kuvurugika kabisa. Yaani hakuongea tena na mimi, hakuja klasi, na hata alipokuwa anakuja alijifanya kama hanijui vile. Mbaya zaidi, aliniblock kila sehemu, kwenye simu mpaka kwenye social media zote. Na nilipokwenda hosteli kwake alinifukuza kwa sababu zile zile, kuwa mimi nilimchiti, wakati mimi najijua kabisa sikuwahi kumsaliti hata siku moja. Wiki 3 zilizofuata maisha yangu yalikuwa mabaya sana. Sikuenda darasani, sikula vizuri wala sikulala vizuri. Nilipogeuka Ian, nilipoinama Ian, nikiinuka Ian, nikienda chooni Ian, kila kitu ni Ian. Nakumbuka siku moja kuna dada mmoja ambaye nilikuwa na share naye hostel. Aliniambia, jaribu kukumbuka kama kuna kitu uliwahi kukifanya ambacho kikamfanya Ian afikiri unamchiti. No, hakuna, nilikataa. Akanambia Ian asingekuacha na kusema unamchiti kama hakuna kitu serious. Tena alisema aliwaona kwa macho yake, so lazima kuna kitu kilimfanya doubt mahusiano yenu. Hebu fikiria vizuri ELSIE. Basi nikaanza kufikiria ni kitu gani kimemfanya Ian avunje mahusiano yetu akihisi na msaliti. Nikafikiria kama dakika 20 hivi, then nikaganda ghafla. Witi rafiki yangu akaniuliza, kuna kitu umekumbuka? Nikamjibu haraka, ndio, ni kuhusu Benjamin. Inawezekana Ian aliniona na Benjamin akafikiria kuna kitu kinaendelea kati yetu. Oh my God, he Mungu wangu. Unajua hukuwahi kuniambia Benjamin ni nani kwako eh? Kila mara namuona anakuja kukuona, mara anakuletea the gifts. Sijui mtoke out weekend. Mpo very close. Shosti, nani yako kwani yule? Nikamwambia hiko sio cha muhimu kwa sasa Witi. Nimegundua haya matatizo yote sababu ni Benjamin. Hakuna kingine. Lazima nikamwambia ukweli Ian. Maskini ya Mungu, amenielewa vibaya. Akanambia kabla hujaenda, niambie basi huyo Benjamin ni nani kwako. Ninachojua jamaa ana hela za kumwaga. Kama vipi niunganishe kwake. Nikamwambia Witi baadaye, ngoja nikamtafute Ian kwanza. Nikashuka kitandani, nikavaa slippers zangu huyo, nikatoka nduki kuelekea hosteli kwa Ian. Nilipofika nikaanza kugonga mlango kwa pupa huku nikimuita nani stop. Lengo langu lilikuwa ni afungue mlango, nimkumbatie kwanza, alafu nimwambie ukweli la azizi wangu asije kufa na pressure bure. Ajabu hakufungua Ian bali alifungua Ethan. Sikushangaa sana, maana ni kawaida kwa yeye kuwa pale kwa sababu wanashare chumba kimoja. Unataka nini? Ethan akawa ananiangalia kwa dharau, yaani ni anajisikia, na hapo hata sio handsome. Sijui angekuwa handsome ingekuwaje. Nikamwambia nataka kumuona Ian. Akanambia Ian hayupo. Nikamuuliza yuko wapi? Akanambia hiyo haikuhusu. Niliona kama ananiletea kiwingu hivi tu. Nikamsukuma pembeni na kuingia ndani ya ile room. Nikatafuta kila sehemu kitandani, bafuni, kila kona, ila sikumuona Ian. Baada ya kutafuta sana, nikamgeukia Ethan kwa mara nyingine na kumwangalia kwa huruma kweli. Nikamwambia please, niambie Ian yuko wapi? Akaniambia nimeshakwambia ameondoka. Sasa kaondoka kaenda wapi? Mbona hivyo Ethan? Akaniambia unaleta kiburi sio? Naweza kukutoa humu ndani na usijue kamwe ni wapi Ian alipo. Kusikia vile ikabidi niwe tena mpole. Nikamwambia I'm sorry. Just nilikuwa nahitaji kuongea naye angalau kidogo tu. Nisaidie. Akaniambia okay, kaondoka na hatarudi tena. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia Ian ameondoka leo asubuhi na ndege kwenda kusoma. Hivi ninavyoongea na wewe yupo njiani kuelekea Canada. Canada? Unamaanisha amekubali ile scholarship? Nikabaki mdomo wazi. Akanambia yes, ulitaka abaki hapa uendelee kumpa stress chali yangu? No, mwache aende. Nikamuuliza huku machozi yakianza kunitoka, Kwa nini hakuniambia? Na kwa nini ameondoka bila kuniaga? Why? Akaniambia bana sepa, nahitaji kupumzika mimi. Nikamwambia no, nahitaji kuongea na Ian please, Ethan please. Akaniambia sikiliza ELSIE, kwa sasa Ian ameondoka, usimsumbue na kisha badili namba ya simu, hutaweza kumpata tena. So endelea na maisha yako na umsahau Ian. Baada ya kusema hivyo akanisukuma kunitoa nje ya ile room, kisha akafunga mlango wake pu. Aisee, nikabaki nimesimama pale nikitokwa na jasho plus na machozi, yani nilikuwa kama zuazwa hivi, sielewi chochote. Mnajua haya yote yasingetokea if angeniambia ukweli. Angefunguka ni nani aliniona naye na sababu ipi ilifanya amini na mchiti. Angekuwa muwazi basi tusingefika huku kote. Ian ametoka kwenye familia ya kawaida sana yenye maisha very simple. Tulipoingia mwaka wa pili chuoni, aliapply scholarship, yani aliomba scholarship ya kwenda kusoma Canada na akaipata. Lengo la kuomba scholarship ni baada ya kuona maisha yanakwenda kwa magumu zaidi, maana hata boom la chuo halikuwa likimsave vya kutosha. Lakini baada ya kupata scholarship aligairi kwenda kwa sababu yangu. Hapo mapenzi yetu yalikuwa yamekolea nazi vizuri, yakaungwa mpaka akaungika. Kwa hiyo kukaa mbali na mimi hakuweza kabisa. Sasa baada ya kugombana na kuachana, akaona hakuna haja ya kuendelea kubaki tena, akaikubali ile scholarship na kwenda Canada kusoma. Haya, na vipi kuhusu mimi? Huyu Benjamin ni nani kwangu? Okay, ngoja niwaambie kitu. Baada ya babangu kufariki, mimi na mama tuliishi maisha magumu sana. Nilipokuwa mdogo, mama akaanza mahusiano na mwanaume mwingine, jina lake ni Lucas. Baada ya muda mchache walifunga ndoa, wakawa mke na mume. Mr. Lucas tayari alikuwa na mtoto mmoja wa kiume ambaye ndo huyu sasa Benjamin Lucas. Kwa hiyo mimi na Benjamin tumekuwa pamoja kama ndugu toka tukiwa wadogo. Hivi sasa tumekuwa watu wazima. Na kingine ambacho mnapaswa kujua ni kwamba huyu Mr. Lucas ambaye ni mmiliki wa Dreamwave Airways, kampuni kubwa sana ya ndege Afrika, ambayo ina ndege zaidi ya 70 zenye ruti nyingi duniani, ni babangu wa kambo. Na hakuna anayejua kama mimi ni mtoto wake kwa sababu sipendi kuonekana sana public. Hakuna picha zangu mtandaoni, hata jina langu lina ukoo wa marehemu babangu. Ndiyo maana imekuwa rahisi kwa watu kutokujua kama natoka kwenye familia tajiri. Mimi nilitaka niishi maisha yangu tu, tena maisha ya kawaida, nijitengenezee maisha yangu mwenyewe na pesa zangu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ingawa Mr. Lucas na Benjamin walitupokea vizuri kama familia, ndugu wa Mr. Lucas hawakuwahi kumpenda mamangu na mimi pia, yani hata kidogo. Walikuwa wanaongea vibaya sana kuhusu mama, wakisema ameolewa kwa sababu ya pesa na kwamba anataka mimi nirithi mali zao. Hivyo ilinikata steam, ndio maana sipendi kujitambulisha kama mtoto wa Mr. Lucas. Kwa hiyo nilisoma shule za kawaida, nikaenda chuo cha kawaida na kuishi maisha ya kawaida sana. Ingawa gharama nyingi zilikuwa zinalipwa na Mr. Lucas, yani huyu baba wa kambo. Basi tuendelee na story yetu. Baada ya yeye kuondoka, maisha yangu yalianza kuharibika kabisa yani. Sikuweza kufocus na chochote zaidi ya kumtafuta Ian ili angalau niongee naye tu. Nilipiga simu hadi chuo alichokuwa anasoma, ila kila siku aliniambia kesho. Mara hayupo, mara hayupo kwenye kipindi. Yaani ikafika stage wakawa hawapokei kabisa simu zangu. Na hapo hali yangu ilikuwa mbaya kiasi kuonekana kama nimerukwa na akili hivi. Ah, mapenzi yalinipelekesha. Nikawa naona bila Ian siwezi kuishi, bora nife tu. Benjamin akaona akizembea nitakufa kweli, ndipo akaambia bana mama kwa hali yangu sio nzuri. Basi chapo nikachukuliwa kurudishwa nyumbani. Nilikaa huko kwa wiki kadhaa, huku dokta akiniangalia kwa sababu kuna muda nilikuwa nafanya vitu kama mtu aliyepoteza akili. I say, kama sio yule dokta sijui ningekuwa wapi. Maana alinipa ushauri, akanituliza na kunitreat vizuri mpaka nikaanza kurudi kawaida.
Baadaye nilipokaa sawa, baba akaona ni bora anihamishe chuo niende kusoma South Africa ili nibadili mazingira. Kwa hiyo nikahamia South Africa na kuendelea na masomo yangu. Wakati huo Ethan alikuwa bado anawasiliana na Ian. Kwenye maongezi yao, Ian akamuuliza, Elisi anaendeleaje? Bro, unataka kujua habari zake za nini yani? Moyo tu unaniuma, halafu kumsahau mapema ni uongo. Mbaya zaidi nilisepa bila hata kumuaga. Ah, we focus na masomo yako bro. Kwanza huyo Elisi nasikia chuo kahama. Yule jamaa yake alikuja kumchukua akaondoka pamoja. Ian akauliza jamaa gani? Si yule Benjamin Lucas alikuja kumchukua akaondoka pamoja. Bro, nilikwambia huyu demu hakufai. Halafu huko kuna pisi nyingi nyeupe. Sasa sijui kwa nini bado unamuulizia Elisi. Ian akajibu kwa hasira, Ethan, unajua nini? Namchukia sana Elisi. Imagine hata miezi 6 haijaisha toka niondoke, tayari kaamua kuwa na huyo mpuuzi mwenzake tena hadharani. I hate her. Yaani namchukia sana. Msahau bro, Ethan alimwambia hivyo. Akaambia usiwaze, nipe time kidogo, nitamsahau kabisa. Hayo ndio mambo ambayo nataka kuyasikia. Ethan alifurahi kusikia hivyo. Wakaendelea kuongea kidogo kisha wakaagana. Upande wangu sikutaka kupoteza nguvu zangu South Africa nikifikiria mapenzi. Kwa hiyo focus yangu yote ilikuwa kwenye masomo. Ndoto yangu ilikuwa kuwa air hostess, yaani mhudumu wa ndege, na nilipambana sana kuhakikisha natimiza ndoto yangu. Miaka 5 ilitosha kunifanya niwe air hostess mzuri mno. Nilimaliza chuo na grade nzuri sana kiasi kwamba nilipata request nyingi za kufanya kazi kwenye makampuni mbalimbali. Nakumbuka niliporejea Tanzania baada ya kumaliza masomo, kitu cha kwanza baba alichoniambia ni kuhusu kufanya kazi kwenye kampuni yake. Akaniambia nataka ufanye kazi kwenye kampuni yangu, nasikia umepata request nyingi, yani maombi mengi sana. Baba alisema kwa kitabasamu. Nikamwambia ningependa kufanya kazi kwenye kampuni yako, lakini kwanza nataka kufanya kazi kwenye kampuni nyingine ili nipate experience zaidi, yani uzoefu zaidi. Akaniambia uzoefu utaupata tu hapa kwenye kampuni yangu. Kwa nini nahisi kama hutaki kuwa karibu yangu? Mimi ni baba yako, ina maana bado hujanikubali? Nikamwambia why unasema hivyo? Wewe ni baba yangu na nilishakubali kitambo sana. Please, useme hivyo. Nilimwonea huruma mzee wa watu kwa sababu sikuwa karibu naye kabisa. Hata kuspend naye time pamoja hatukuwahi kuspend. Kwa hiyo huwaga nadhani labda simpendi. Wewe na Benjamin ndo wanangu wa pekee. Nimejitahidi sana kuwa karibu na wewe na kuwa baba mzuri kwako, lakini wewe hunipi nafasi. Hutaki watu wakujue, hutaki hata tupige picha kama familia. Kwa nini? Nikamwambia mimi sipendi attention nyingi kutoka kwa watu. Nataka kuishi simple life, yaani maisha ya kawaida kabisa bila stress. Ndio maana lakini nakupenda kama baba yangu, mbona? Akaniambia kama unanipenda kama baba, basi fanya kazi kwenye kampuni yangu. Wiki ijayo natambulisha ndege yangu mpya na nataka uwe air hostess kwenye ndege hiyo. Nikamwambia sorry baba, sitoweza. Baba akauliza kwa nini? Nikamwambia kwa sababu tayari nimeshaomba kazi kwenye kampuni nyingine na wamekubali. Akaniambia natambulisha ndege bora kabisa ambayo haijawahi kuwepo Afrika. Safari zake itakuwa Tanzania mpaka Uturuki. Itakuwa ni ndege kubwa sana na nataka ufanye kazi humo. Ninakuamini na hii ni nafasi kubwa kwako. So please Elsie, tangu ukiwa mdogo umekuwa ukikataa vitu vingi ninavyokupa. Kubali hili ombi moja toka kwangu. Wewe ni mwanangu na nitafurahi sana ukifanya kazi na baba yako. Nikamtazama na niliona ni kweli alikuwa ananihitaji. Yaani mpaka mzee wa watu anatia huruma namna ile, halafu umkatalie. We, sikutaka kupata laana za rejareja, so nilikubali. Nikamwambia sawa, nitafanya kazi na wewe lakini kwa sharti moja. Akauliza sharti gani hilo? Nikamwambia hakuna mtu atakayejua mimi ni mtoto wako.
Nataka kufanya kazi kama mtu wa kawaida na nipambane mwenyewe. Sitaki upendeleo wala watu waniogope au wajenge ukaribu na mimi kwa sababu wewe ni tajiri. Nataka watu wanipende kwa jinsi nilivyo, si kwa sababu baba yangu ana pesa na ndege nyingi. Baba akatabasamu akaniambia, it's okay, hakuna atakayejua ni mwanangu, lakini ukihitaji chochote usite kuniambia. Kama mtu yeyote atakutreat vibaya, wewe niambie tu, au hata usipotaka kuniambia mimi, mwambie Benjamin, sawa eh? Nikajibu sawa baba. Alikuja akanikumbatia na mimi nikamkumbatia pia. Kisha tukaenda kumwambia mama na Benjamin habari zile nzuri, na wote walifurahi sana. Sasa wiki iliyofuata ndio ilikuwa wiki ya uzinduzi wa ndege mpya ya Dreamwaves Airways. Maandalizi yalikuwa makubwa sana kwa sababu ndege ilikuwa ndege kubwa ya kimataifa ambayo haijawahi kuwepo Afrika. Siku yenyewe ilipowadia, kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri. Mchana ndege ilifika airport kutoka Japani, ambako ndipo ilipokuwa ikiundwa na shamra shamra za kutosha. Baba, marafiki zake na baadhi ya viongozi wa serikali walikwenda kuipokea na kuizindua pale airport. Kisha jioni ndo ikafanyika pati kubwa. Mimi kwenye pati sikupaswa kukosa kabisa, kwa sababu ma air hostess wote wa ile ndege pamoja na mapilot walitakiwa kutambulishwa. Nilijiandaa na kwenda kwenye pati peke yangu, wala sikuongozana na mama wala Benjamin, sababu sikutaka watu wajue mimi ni mtoto wa mmiliki wa kampuni. Mimi na wenzangu wawili tukavaa uniform zetu nyeusi, we tukapendeza hatari, plus na vile vikofia aisee, walitujulia kwa kweli na zile uniform. Tulisonga mbele ya stage, tukatambulishwa kama ma air hostess, tukapiga makofi. Ndipo baba akahamia kwenye zoezi la kutambulisha mapiloti wetu. Alianza kwa kumtambulisha msaidizi wa pilot, jina lake ni Dylan. Jamani, huyu kaka naye sio haba. Guys, ni handsome na ni smart sana. Hata alivyokuwa anatembea kuja kwenye stage watu wakawa wanamshangilia tu, yani woyo. Haya. Baada ya hapo baba akamtambulisha main pilot, yani pilot mwenyewe ambaye ndo mshika usukani, yani mshika usukani mkuu na kiongozi wetu. Nakumbuka siku hiyo baba alimsifia sana kwa kusema, mabibi na mabwana, sasa nataka kuwatambulisha kwenu pilot ambaye atasimamia ndege hii. Huyu ni pilot mzuri sana na ameendesha ndege nyingi sana huko Canada. Sifa zake ni nyingi na amenitoa jasho sana mpaka kumshawishi kuja kufanya kazi kwenye shirika letu. Jina lake si mwingine ni Ian Walter. Guys, lile jina halikuwa geni kabisa masikioni mwangu, lakini jina la huyo pilot linafanana kabisa na Ian yule yule ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano miaka 5 iliyopita. Nikasema hapana, hawezi kuwa Ian yule ambaye namjua mimi, ila inawezekanaje wafanane mpaka jina la baba yake? Si ndo nikaanza kupanike. Nikawa naangalia kwa makini aje ili tumuone. Kwa bahati mbaya alikuwa kafika kwa kuchelewa, kwa hiyo alipoingia alitembea haraka haraka kuwahi kwenye stage. Alipokuwa anakuja ndo nikawa namtazama vizuri. Kwanza ile uniform aliyokuwa ameivaa ilikaa pahala pake. Yaani body is boarding guys. Halafu pili, ana karangi fulani hivi kakaramel. Then tatu, ananukia mno. Kabla hajatufikia kwenye stage, perfume yake ilitangulia kwanza kutuumiza pua zetu. Kwa hiyo kadri alivyokuwa anazidi kupiga hatua kusogea, ndipo nikagundua kwamba yule pilot ni Ian. Tena ni Ian yule yule ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano miaka 5 iliyopita. Jamani, alikuwa handsome zaidi kuliko zamani. Alibadilika mno. Na sikuamini kwamba tulikuwa tunakwenda kufanya kazi kwenye ndege moja, yeye akiwa pilot na mimi nikiwa air hostess. Guys, nilikosa confidence, nikarudi nyuma kidogo, nikainamisha uso chini. Kwa hiyo alipopanda kwenye stage hakunigundua kabisa. Alipewa mic ama kipaza sauti pale, akatoa speech kazuri mno ambako watu walifurahia. Baada ya pale utambulisho ukawa umeshakamilika. Sasa ikawa imebakia kupeana mikono na kusalimiana. We, sikusubiri hata ageuke.
Nikatoka spidi bila hata kuangalia nyuma, nikakimbilia chooni. Tai ilikuwa nzito mpaka ile kofia nilichokuwa nimevaa nilikiona kama yani imebeba mtungi wa gesi kichwani. Nilijiangalia kwenye kioo nikaishiwa pawa na kujiuliza kwa nini namkimbia. Kama sijafanya kitu kibaya, kinachonikimbiza ni kitu gani? Na pia si tayari tushaachana. Kama namkimbia maana yake bado nampenda. Huo ndio ukweli, ila sikuwa tayari kuukubali. Hebu niache utoto bwana, nirudi kwenye party. Nilijiweka sawa huku nikijiangalia kwenye kioo. Nilipoona nipo bomba kama mwanzo, ndo nikatoka kule chooni nikarudi kwenye sherehe. Kumbe wenzangu walikuwa wananisubiri bana. Kukimbia kwangu kuliwapa pressure. Huyu mmoja anaitwa Charity na huyu mwingine jina lake ni Josephine. Wote tunafanya kazi kwenye ndege moja chini ya pilot Ian. Ulikuwa wapi? Waliniuliza. Nikamwambia nilikwenda washroom. Pilot alikuwa anataka kutusalimia muda ule, sema wewe haukuwepo. Charity aliniambia. Nikamwambia oh sorry. Josephine akadakia, ila pilot ni handsome sana. Yaani wote wawili ni mashallah, ila huyu Ian ni kiboko. Tatizo ni kwamba tayari ana girlfriend. Charity alijibu kwa uchungu, huku mimi nikiwa kimya na wasikiliza tu. Sio girlfriend tu, bali ni mchumba kabisa, na wanakaribia kufunga ndoa. Tena amekuja naye hapa na hisi ndo maana alichelewa kufika. Josephine akavuta mdomo. What? Mnasemaje? Zile habari hazikuwa nzuri kwangu hata kidogo. Yes, jamani handsome kweli kweli, lakini tayari ameshachukuliwa. Kumbe baada ya kuniacha na kwenda Canada, jamaa aliendelea na maisha yake, na sasa karudi na mchumba. Tena kazuri kale kadada, kashombe shombe ka Kihindi, kana shepo hatari. Yani hapo maumivu yakaanza upya, utadhani ndo tumeachana siku hiyo. Ilibaki nusu nimwage machozi mbele ya Charity na Josephine. Sema nikajikaza hatari, nikawaambia jamani, sijisikii vizuri, acha niende nyumbani kupumzika. Charity akasema lakini party ndo kwanza inaanza. Nikamjibu usijali, hata hivyo sipendi sana party. Maskini, na umechoka kweli, wewe nenda ukapumzike. Ila usisahau kesho asubuhi tuna meeting kesho na pilots wote wawili. Kuna mambo wanataka kujadili na sisi, so usichelewe. Saa 2 kamili kikao kinaanza, sawa eh? Josephine aliniambia. Nikamwambia sawa, kisha huyo nikatoka fasta fasta huku natoka na machozi, maana nilishindwa kuendelea kuyabana. Nilikwenda nyumbani, nilipofika niliingia moja kwa moja chumbani, nikajifungia na kuzidi kulia tena kwa sauti. Bahati nzuri hapakuwa na mtu mwingine nyumbani zaidi yangu na wafanyakazi ambao muda huo walikuwa wamelala. Kitu kilichoniumiza ni kwamba nilidhani nimeshamsahau na moyoni nilimtoa, ila kuja kwake kuliamsha tena hisia zangu. Kwa hiyo miaka 5 kwangu haikusaidia kitu chochote kile kwenye kumsahau Ian. Zaidi ilinifundisha kuishi bila uwepo wake. Ila kama ni mapenzi yalikuwa pale pale. Halafu mwenzangu wala hakuwa akionyesha hata kunikumbuka. Ndio kwanza hana mchumba wake. Tena walionekana wana furaha. Aisee, nililia mno bila kupumzika. Ilikuwa machozi yakikata kidogo, navuta pumzi, kisha naendelea kulia tena mpaka usingizi ukanipitia. Nilipokuja kushtuka, nilimwona Benjamin akiwa pembeni yangu baada ya kuniamsha. Akaniambia, wewe bichwa, utalala mpaka saa ngapi? Nilikurupuka haraka nikakaa kwanza nikiwa nimepanic. Kwani saa ngapi sasa hivi? Akaniambia saa 2. Oh my God, nimechelewa kikao. Akaniambia kikao gani? Nikamwambia tulikuwa na kikao na mapilots wetu na nimechelewa. Oh Mungu wangu, oh my God, oh my God. Nilipanic sio mchezo. Akaniambia sawa umechelewa, lakini calm down. Wewe ni mtoto wa bosi, hata ukichelewa sio tatizo. Nikamwambia no, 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 no. Sitaki huo upendeleo ukizingatia nimechelewa kwa uzembe wangu tu. Benja, nimechelewa kweli and this is serious. Nikakimbilia bafuni nikaoga speed speed, tena sio kuoga, nilijimwagia tu maji. Maana baada ya dakika 2 nilikuwa nishatoka bafuni.
Nilivaa zangu nguo ila sikuvaa jinsi ambavyo inatakiwa sababu ya haraka zangu. Dakika 10 zilitosha kujiandaa na kupanda kwenye gari kuelekea kazini. Hata chai sikunywa hiyo siku. Nikiwa njiani, simu zikaanza kuita sasa kutoka kwa Charity na Josephine. Walikuwa wanapokezana kunipigia baada ya kuona sipokei. Mwishoni nikaona ni heri nipokee, kama kuchelewa tayari nimeshachelewa. Uko wapi? Charity aliuliza kwa uoga. Nikamwambia sorry, nilipitiwa ila nao nipo njiani. Kaniambia dia, fanya haraka huko pilot ana hasira kweli. Imagine tumekusubiri nusu saa nzima na bado hujafika. Nikamwambia nakuja Charity. Nakuja. Nilikata simu nikaitupa pembeni, nikamwambia dereva aongeze spidi, la sivyo nitashuka niende kwa mguu, yani nianze kukimbia tu kwa mguu. Ila sasa kwa sababu nilikuwa tayari nimechelewa, plus foleni na pia umbali kutoka nyumbani mpaka ofisini ulipo mrefu, nilipoteza kama lisali moja dakika 5 za kufika kazini. Ile nafika tu kwenye meeting room na wenyewe walikuwa ndo wanatoka, kwa sababu kikao kilikuwa tayari kimeshaisha. Wote wakatoka na mtu wa mwisho alikuwa ni Ian akiwa kwenye uniform yake, mkononi akiwa na notebook. Na hapo ndipo macho yetu yalipogongana kwa mara ya kwanza after 5 years, yani baada ya miaka 5. Mnajua kwenye party ya kuniona, so hakuwa akijua kama mimi ni air hostess pale. Sasa baada ya kuniona ndo akagundua nafanya kazi pale, tena tutafanya kazi pamoja. We jamaa, hasira zilimpanda immediately. Nikaona kakunja sura. Nikamwambia sorry Ian, nimechelewa sana. Akanambia kwako mimi sio Ian, bali ni pilot Ian. Umechelewa na tayari kikao kimeshaisha. Alizungumza kwa hasira. Nikamwambia sorry, ni siku yangu ya kwanza na nimechelewa, naomba unisamehe. Akaniambia nachukia watu wanaochelewa pasipo sababu za msingi. Unajua tumekusubiri kwa muda gani? Nikajibu tena kwa upole, samahani. Akaniambia sidhani kama naweza kufanya kazi na wewe. Huna punctuality, hata kujiandaa hujui. Also, uko careless sana. Yaani haujali utawezaje kuhudumia abiria kwenye ndege? Maneno yake ya dharau yaliuvunja moyo wangu, sio siri. Nikamwambia ni leo tu, nimeshindwa kujiandaa mapema kwa sababu nilipitiwa na usingizi, ila samahani, haitojirudia tena. Akanambia mimi nataka kufanya kazi na air hostess mwingine, sitaki kuja kwenye ndege yangu. What? Lakini nimeomba msamaha. Akanambia nifuate. Sikuwa na cha kufanya zaidi ya kumfuata hadi ofisini kwa supervisor wetu, yani kiongozi wetu. Basi kiongozi alitukaribisha mpaka ndani, ndipo Ian akaelezea shida yake. Akamwambia nataka unibadilishie huyu air hostess, unipe mwingine, huyu hanifai. Kiongozi akauliza amefanya nini? Akamwambia kwanza amechelewa meeting, pili hajavaa vizuri, hebu angalia hata tai hana, soksi sio rangi ambayo inatakiwa, tatu hana heshima kabisa, anaongea na mimi kama sio mkubwa wake, achukuliwe hatua za kinidhamu. Ila kabla ya hapo naomba nipewe mhudumu mwingine. Sawa, ngoja kwanza. Basi kiongozi akachukua simu yake na kupiga sehemu fulani ambako aliniripoti huko, ila majibu aliyopewa yakamshangaza sana. Akaniangalia kuanzia juu mpaka chini pasipo kunimaliza, ndipo akamgeukia Ian na kumwambia sorry, ombi lako limekataliwa. Unamaanisha nini? Ian alikunja sura. Mimi mwenyewe sijui, ila huwezi kumbadilisha huyu mhudumu. ELSIE atafanya kazi na wewe, na hilo ni agizo kutoka ngazi za juu. Oh, so siwezi kumbadilisha kabisa? Supervisor akasema yes. Unaweza kubadili wengine, lakini si ELSIE. Hilo ni agizo la uongozi na sio langu. Okay, asante sana. Ian alitoka kule ofisini akiwa kafura kwa hasira mpaka nikatamani kucheka, ila ndo hivyo nilishindwa. Na mimi nilitoka nikamfuata nyuma nyuma huku nikiita jina lake. Ian, Ian, please, tunaweza kuongea. Kweli akasimama, akageuka na kunitizama.
Oh, nilisahau kwamba boyfriend wako anafanya kazi pia hapa. Sasa nimeelewa kwa nini umepata kazi hapa kirahisi ikiwa hujakidhi vigezo. Boyfriend wako mwenye hela ndo amekupa kazi kilaini, wakati si wengine tumepambana kwa nguvu zetu mpaka kufika hapa. Ian, sio hivyo, please. Naomba dakika 5 tu nikueleze ukweli. Akanambia maelezo yako hayana maana kwangu sasa hivi. Nina maisha yangu tayari na nimeyajenga kwa kufanya kazi kwa bidii, na sio kama wewe unaitumia wanaume kupata unachokitaka. Muda wote nilikuwa mpole sana, nikivumilia dharau zake, ila mpaka pale alipokuwa amefikia ilikuwa ni too much. Nilikasirika sana. Nikamwambia, sikiliza, usinidhalilishe kwa sababu mimi ni mwanamke. Si kila mwanamke anatumia mwili wake kufikia anapopataka. Kama ulivyopambana mpaka kuwa pilot hapa, mimi pia nimepambana vile vile, ndio maana niko hapa. So please Ian, niheshimu. Nimevumilia dharau zako, ila sasa nimechoka. Akanambia vizuri, kama umeshindwa kuvumilia, ondoka. Sitaki kufanya kazi na wewe. Nikamwambia mimi hapa siondoki, nitafanya kazi tena kwenye ndege hiyo hiyo ya kwako. Kama hupendi basi ndo uondoke na sio mimi. Na kuhusu mavazi pamoja na muda, nitajitahidi kutokuchelewa na kuvaa vizuri. Ila kwenye swala la heshima, ukinidharau na mimi nitakudharau vile vile. Asante. Alafu huyo nikampita na kwenda ofisini kwetu. Nilikuwa na hasira sana kiasi kwamba nikaanza kulia. Charity na Josephine wakaogopa na wakaja kuniuliza, Elsie, uko sawa? Nikajibu niko sawa, huku machozi yakizidi kunitiririka kama mvua. Pilot amekufanyia nini? Charity aliuliza. Nikamwambia alitaka nibadilishwe apewe mhudumu mwingine, lakini wakakataa. Mbona mkali sana kwako? Kwenye kikao alikuwa mpole na tulikuwa tunacheka naye, kwa nini kwako imekuwa tofauti? Nikafuta machozi, nikamwambia msijali, cause ni story ndefu, nitawaambia siku nyingine. Please niambieni kitu gani ambacho mmejadili kwenye kikao. Wakaniambia sio mambo serious sana, ila ni kuhusu sheria za kawaida za kwenye ndege na safari zetu ni zipi na zipi. By the way, kesho ndo safari yetu ya kwanza. Nina raha sana. Josephine alijibu, tutapita kwanza Nigeria, ndio stop yetu ya kwanza. Tutachukua wasafiri wengine halafu tutakwenda zetu Uturuki. So usiwe sad, sawa? Charity alinipa moyo, nikajibu sawa. Tukaendelea pale na stori zingine. Jioni niliporudi nyumbani, baba aliniita na kuniuliza kuhusu kazi, maana taarifa zangu za kutaka kubadilishwa tayari zilishamfikia. Akanambia kazini kila kitu kiko sawa? Nikamwambia ndio baba. Akanambia kwa nini pilot alitaka ubadilishwe? Ushaambiwa tayari? Akanambia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye kampuni lazima nijue, especially kama kinamhusu binti yangu. Nikamwambia sio issue kubwa sana, ni kwa sababu tu nilichelewa kufika kwenye kikao, akadhani mimi ni mzembe. Baba akacheka, akanambia what? Mzembe? Amekujaji baada ya kukuona mara moja tu? Nikamwambia ndio. Akanambia ungemwambia wewe ni mtoto wangu ili akuheshimu. Ndio maana nataka wakujue wewe ni nani Elsie. Nikamwambia baba, hakuna haja please. Nilishakwambia sitaki upendeleo, ni vizuri nipambane mwenyewe. Okay, naheshimu maamuzi yako. Vipi, unajisikiaje kuhusu safari yenu ya kwanza kesho? Nikamwambia mimi niko sawa, lakini pia ninaogopa kidogo. Akaniambia usiogope, kama unahisi bado hujawa tayari usiende, utakwenda safari nyingine. Nikamwambia no, lazima niende kesho. Akaniambia sawa. Tuliongea machache then tukaenda pamoja mezani kupata chakula cha usiku. Nilikuwa naona kidogo ukaribu baina yangu na baba unazidi kukua, na hilo lilikuwa ni jambo jema. Basi siku iliyofuata ndio ilikuwa safari ya kwanza ya ndege yetu mpya. Nilikuwa very excited sana. Niliamka mapema kujiandaa, lakini kabla sijaondoka mama akanishika mkono wangu akiwa na wasiwasi.
Akaniambia sijui ni kwa nini lakini moyo wangu umekuwa mzito mno. Nahisi hii safari haitakuwa nzuri. Nikamwambia mbona maana gani? Mbona tunaanza kutishana asubuhi yote hii? Akaniambia hapana ELSIE, nimeota ndege yenu imepata matatizo. Mama jamani, ushaanza mambo yako. Ni ndoto tu hiyo. Hakuna kitakachotokea. Natembea na baraka zako na ulinzi wa Mungu. Sitaki kukupoteza ELSIE. Mama aliniangalia kwa huruma kweli. Nikamwambia mama, hutonipoteza. Halafu ndoto si kitu cha kuchukulia serious. Nikambusu shavuni kisha tukaagana pale. Huyo nikaondoka zangu. Nilipofika airport, mimi Charity na Josephine tukajiandaa pale, tukavaa uniform zetu na kusubiri muda wa kuingia kwenye ndege ufike. Sasa tukiwa tunapiga stori zetu, ghafla Ian akaingia na kusema, ELSIE, nataka kuongea na wewe. Sikumjibu kitu, nilisimama nikamfuata nje. Tuliingia kwenye chumba kingine cha faragha kisha akafunga mlango. Nikamuuliza unataka nini? Akanambia sidhani kama tunaweza kufanya kazi pamoja. Nikamwambia kwa hiyo ndio ambacho umeniitia? Akanambia mmoja wetu lazima aondoke na huyo mtu ni wewe. Nikamwambia why me? Kwa nini usiondoke wewe? Akanambia siwezi kuondoka kwa sababu nilihangaika sana kufika hapa, tofauti na wewe ambaye ulipata kazi kiulaini. I say, nilimwangalia Ian nikawa simmalizi kwa zile kejeli zake. Mnajua nilitaka kumwambia kwamba Benjamin ni kakaangu, lakini kutokana na namna alivyokuwa ananidhalilisha na kuniongelea vibaya, nikaona hakuna haja ya kumwambia chochote kile. Nikamwambia sikia Ian, niongelee vyovyote vile utakavyo, ila jua kwamba hapa sichomoki. Ukiona nakukera sana, wewe unaweza kuondoka. Sikulazimishi ufanye kazi na mimi. Akanambia baada ya yote ulionifanyia, kitu pekee cha kuonyesha umejutia ni kuacha hii kazi. Nikamwambia unaongea bila kujua ukweli, na siku ambayo utakaojua ukweli utajutia kila kitu ulichoniambia na maamuzi yako ya mwanzo. Ila kuhusu kuondoka hapa, sahau. Jifunze mapema kufanya kazi na mimi, maana hapa utaniona sana tu. Akanambia wait and see, yani subiri na uone. Baada ya hii safari nitaongea na bosi kuhusu hili swala. Ni either mimi nibaki wewe uondoke, au wewe ubaki mimi niondoke. Halafu huyo akafungua mlango na kuondoka akiwa kafura. Watu wangu, msiombe kaja kutokea upendo uliopo baina yako na mpenzi wako ukageuka na kuwa chuki. I say, maumivu yake ni too much. Basi nilijikaza kisabuni na kwenda kuendelea na majukumu yangu. Bahati nzuri muda wa safari ulikuwa umewadia, kwa hiyo sikupata muda wa kumfikiria Ian kwa masaa machache. Nilishirikiana na wenzangu kuwasaidia abiria kuingia kwenye ndege, huku tukihakiki tiketi zao, tukiwasaidia kukaa kwenye siti zao na pia kuhakiki kama wamefunga mikanda yao. Baada ya kila kitu kukamilika, mlango wa ndege ukafungwa, ndipo pilot akajitambulisha na kuwatakia abiria wote safari njema. Halafu kilichofuatia ni kwa Josephine kuanza kutoa maelekezo machache ya kutumia oxygen bag mpaka safety jacket ikiwa kutatokea na shida yote ile. Basi bwana, safari ilianza vizuri mno kuliko nilivyokuwa nimetarajia. Si mnajua tena ndo ilikuwa siku ya kwanza kibaruani. Tuliwahudumia abiria na hakuna aliyekuwa anatapika wala kuumwa. Hivyo mambo yalikuwa fresh kabisa. Mpaka tukapata nafasi ya kupumzika kidogo. Tukiwa tumerelax, simu ikaita kutoka pilot. Kwa kawaida ikiwa pilot anahitaji kitu anatupigia simu kwa sababu haturuhusiwi kuingia kwenye cockpit, yani chumba wanachokaa mapilot kuendeshea ndege bila kuwa na sababu muhimu. Sasa simu ilipopigwa, Charity akaenda kupokea, akasikiliza maagizo kisha akaniangalia na kusema, ELSIE, unahitajika huku. Okay, nikanyanyuka na kupokea ile simu, ndipo nikasikia sauti ya Ian upande wa pili. Akanambia nahitaji kahawa nyeusi yenye sukari, changamka. Halafu akakata simu. Niliposikia hivyo nikajua tu huyu jamaa anataka kunikomoa. Yaani kati yetu wote watatu aniite mimi tu.
Lazima kuna namna anataka kuninyoosha, na uzuri na mimi nitamnyoosha vile vile hata kama nampenda. Nikamtengenezea kahawa haraka haraka nyeusi, nikaenda mpaka nje ya cockpit, nikagonga mlango na kujitambulisha, ndipo akafungua mlango na kuniruhusu niingie ndani. Ile kuingia tu, Direk akanipokea kwa tabasamu, akaniambia, wow, air hostess wetu mrembo kweli. Kama ningejua unaleta kahawa na mimi ningekuagiza. Kama unataka naweza kukuletea. Nikasmile kidogo. Akanambia, no, mimi sitaki kukusumbua mwaya. Hey, saa ngapi yani asione wivu. Pale pale akabadilika akawa mkali. Oya, nipe kahawa yangu. Nikampa kahawa yake akanywa funda moja tu. Nikaona uso wote umebadilika kama kala kinyesi hivi. Akanambia, nilikwambia nataka kahawa isiyo na sukari. Nikamwambia mimi sio kiziwi, umeniambia unataka kahawa yenye sukari. Akanambia usikii vizuri maelezo. Nilisema nataka kahawa bila sukari. Sepa ukatengeneza nyingine. Duh, nilimwangalia nusu ya kummeza, maana niliona kabisa ananifanyia makusudi. Nikachukua kile kikombe nikatoka spidi. Sasa Direk akabaki anashangaa. Akasema, mimi nilikusikia ukisema unataka kahawa yenye sukari, imekuwaje tena? Akamwambia, relax bro, najua ninachokifanya. Akamuuliza, kuna kitu kinaendelea kati yako na ELSIE? Akajibu, hakuna kitu. Sio kweli. Maana namna navyoona ni kama mlishai kujuana zamani. Na kama sijakosea nahisi mlikuwa kwenye mahusiano. Hey, never. Siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke kama yule. Ian alikataa haraka. Kwa nini unasema hivyo? Halafu kuna jinsi mnavyotizamana, naona kabisa hapa kuna kitu kinaendelea. No, unakosea. Good. Kama hakuna kitu kati yenu, sinaweza kutupa nyavu zangu pale. Nimemuelewa ELSIE vibaya mno. Direk aliuliza bila kujua kama anamgusa simba kalio. Yaani Ian hakupenda kabisa. Fanya unachokitaka bro, hainihusu. Ian alijibu kwa ufupi na kutupa macho upande wa pili, akagundua kuna shida. Injini moja ilikuwa imeanza kupata hitilafu na pia ilianza kutoa signal nyekundu ambayo hawakuwa wakiiona. Injini ya kulia ina shida. Ian akaanza kupanic. Nini? Direk naye akaangalia akagundua Ian alikuwa sahihi. Pia kuna moshi unatoka kwenye injini, itakuwa inaungua. Yes, inaungua na ni hatari sana. Ian chapchapu akachukua kifaa cha mawasiliano kuomba msaada kwa air traffic control. Mayday, mayday, mayday. Hii ni flight namba 702 Dreamwave Airways. Tumepoteza injini moja, tunapoteza altitude. Tunaomba msaada wa haraka wa emergency. Kile kifaa cha mawasiliano kikafanya shh, kisha kikatulia. Hakukuwa na majibu yoyote kutoka air traffic control. Ian akauseti mtambo tena na kurudia, Mayday, mayday, mayday. Hii ni flight namba 702 Dreamwave Airways. Tumepoteza injini moja, tunapoteza altitude. Tunaomba msaada wa haraka wa emergency. Hali ikawa ile ile ya ukimya, na hiyo ni ishara kuwa wamepoteza mawasiliano na air traffic control. Bila wao ni sawa na kazi bure. Kwa upande wangu sikuwa najua kinachoendelea, nilikuwa busy kumtengenezea Ian kahawa nyingine kama alivyoagiza. Ghafla mmoja wa abiria akaanza kupiga kelele, ndege inaungua jamani, ndege inaungua. Abiria wengine kusikia vile nao wakaanza kelele na kupaniki. Nyie, hakuna mtu anayetaka kufia angani. Yaani kulitokea vurugu la kufa mtu. Kwa zile sekunde chache utadhani mle ndani kulikuwa na wanafunzi wa chekechea. Basi nikatoka mbio mbio mpaka kwa yule abiria aliyedai kuwa ndege inaungua. Nilipomfikia akaniambia niangalie upande wa injini. Kwa pale alipokuwa amekaa ilikuwa ni rahisi kuona injini vizuri kabisa. Kwa hiyo nilipotizama tu niliona kweli injini ilikuwa inawaka moto. Sio siri, hata mimi nilihisi kuchanganyikiwa. Ila kwa sheria za kazi yetu, kwenye hali kama hiyo hairuhusiwi kuonyesha kuwa unaogopa, kwa sababu unaweza kuogopesha zaidi ya abiria. Bila kupoteza muda, mimi, Charity na Josephine tukaanza kuwatuliza abiria Kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye siti zao na kuwapa matumaini kwamba pilot atasolve ile tatizo. Lakini ukweli ni kwamba pilot nao walikuwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu walikuwa wanashindwa kuwasiliana na air traffic control. Kabla hawajasolve shida ya kwanza, shida ya pili ikatokea. This time engine ya pili nayo ikaanza kuwaka moto. Kwa hiyo injini zote mbili zilikuwa zinashindana, ni ipi inawaka moto mwingi kuliko mwenzake. Tutafanya nini pilot? Direk akauliza kwa hofu. Kama hatuwezi kuwasiliana na air traffic control, kitu pekee cha kufanya ni kutafuta sehemu ya kutua kwa emergency. Direk akaangalia kwenye skrini ya ramani na kutizama rada. Akajikuta hofu inazidi kumpanda zaidi. Hii sehemu si nzuri hata kutua ndege. Ian akauliza, tupo wapi sasa hivi? Tupo Congo Basin Forest. Oh, it's dangerous. Yaani ni hatari. Na hapa hakuna namna zaidi ya kushusha ndege. Hatuwezi kufika mpaka airport, ndege itaripuka. Subiri kidogo. Direk akasoma rada tena na kusema 20 degrees east west. Naona mto mkubwa, yani nyuzi 20 mashariki magharibi. Naona mto mkubwa. It is possible kufanya controlled crash landing. Msikilizaji, control crash landing ina maana ya kutua ama kushusha ndege kwa dharura kwa ajili ya usalama ili kuzuia kuanguka hovyo ama kuripuka. Si rahisi, tukikosea kidogo hatuwezi kutoboa, lakini nitajaribu. Tutaona kama tunaweza kutoa kwenye maji. Yani alitoa kijasho chepesi cha uoga. Okay pilot, good luck. Kila la heri. Ian naye akasema good luck, kisha akawasha emergency transponder kodi 7700 kuomba msaada. Pia akawasha emergency locator transmitter ili kama kuna msaada uweze kujua location yetu. Mwisho akachukua kipaza sauti akasema, ladies and gentlemen, ni pilot wenu Ian Walter. Nataka kila mtu akae chini na afunge mkanda. Tunajiandaa kwa emergency landing, yani kutua kwa dharura. Then akazima kipaza sauti. Nyie, niliposikia hivyo nikajua hali sio shwari. Na kuna mawili hapo, kutoboa ama kutokutoboa kabisa. Basi mimi, Josephine na Charity tukarudi kwenye siti zetu, tukafunga mikanda na kuanza kumwomba Mungu kwa sababu hatukujua nini kitatokea. Halafu mnajua mama aliniambia kuwa aliota ndoto mbaya kuhusu ndege yetu, lakini sikuamini. Sasa ndo nilianza kujutia kutokumsikiliza. Pia sikutaka kufa mapema jamani, nilikuwa bado nina vitu vingi vya kufanya. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba ningekufa bila kupata nafasi ya kuwaaga wazazi wangu, kaka yangu, wala kuclear matatizo yangu na Ian. Nakumbuka nilifunga macho taratibu, machozi yakanishuka nikisubiri kitakachotokea hapo ni kipi. Tukija kwa Ian, alipeleka ndege karibu na mto wa msitu wa Kongo tayari kwa kutua. Alivuta pumzi nyingi ili aweze kurelax, kisha akavuta usukani wake kwa nguvu wakati ambapo ndege ilipokuwa inakaribia maji. I say, haikuwa kazi rahisi kwa sababu kosa dogo tu lingeweza kusababisha watu wengi kufariki. Ila kwa bahati nzuri Ian alitumia nguvu na ujuzi wake mpaka ile ndege ikatoa kwenye maji. Hamwezi amini, ngoma iligota majini na tukawa salama salimini. Uko sawa? Ian akamuuliza Direk ambaye alikuwa kama vile kaparalyze. Yes, niko sawa. Good. Hapa lazima tuhakikishe abiria wote wanatoka kwenye ndege haraka, kuna hatihati ya kuzama. Okay pilot. Wakasimama wakafunga cockpit na kuja upande wetu ambapo abiria walikuwa wanalia na kupiga makelele. Mimi dada yenu sasa, pressure ilikuwa juu juu, miguu ni mizito, hata kupumua vizuri nilikuwa siwezi. Charity naye alikuwa analia mno hadi makamasi, ila Josephine tu ndo alikuwa akijikaza kisabuni. Nilipotizama mbele nikamwona Ian akija upande wangu kwa spidi na hofu ya kufa mtu. Aliponifikia guys, kwanza alinikumbatia kwa nguvu mno. Guys, yani nilikuwa nahisi kufa kufa. I don't know nini kilitokea jamani. Kwa leo naomba tuishie hapa. Basi tukutane siku nyingine kwa ajili ya sehemu ya pili ya kibao chetu hiki.
Hiki kibao ni moto jamani. Huu ndio ulikuwa ukurasa wa kwanza wa simulizi yetu hii ya Kaka Pilot, ama unaweza kuita ELSIE. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Jamani mashabiki zangu, nikuombeni kwa siku ya leo tuishie hapa ili kujua nini ambacho kilijiri. Tukutane sehemu ya pili ya kibao chetu kizuri kweli kweli na kibao murwa, simulizi nzuri kweli kweli ya mapenzi hii. Visa, mikasa na kila kitu kipo humu ndani ya simulizi hii. Sehemu ya pili itakujuza kila kitu, nikuombe tu usikose katika sehemu inayofuata. Mimi naitwa Trishi na asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kunichagua na kunipenda. Mimi nakupenda sana popote pale ulipo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Love you so much. Bye bye.